Njoo mwanangu.
Mama,
Be.
bado unakuwa huko?
Binti yangu.
Niambie mama.
Nifanya nikuite hapa mwanangu. Nimekula sawa ugali na maharage. Lakini ugali na maharage kila siku nina wiki hizo mbili. Tangu nitue mguu wangu hapa. Ni ugali na maharage mchana, ugali na maharage jioni. Tunaishije mwanangu?
Mama, si ndo maisha yetu haya, tushazoea.
Ugali na maharage.
Yaani hii tushazoea, yaani ugali na maharage sisi tushazoea mama.
Jamani, wafungwa
Yaani zoea tu jamani.
Wafungwa wenyewe wana shift hata za mboga za majani kweli. Ugali na maharage mchana jioni. Alafu asubuhi chai hamna.
Mama, ndo maisha yetu, inatakiwa tu uvumilie.
Siwe
Yaani hapa inatakiwa uvumilie kabisa.
Hayavumiliki haya lakini.
Sasa tutafanyaje? Japokuwa mko wako anafanya kazi, kiukweli mko wako anafanya kazi, lakini ndio maisha yetu tushayazoea. Akirudi ndo ugali na maharage, kimuomba hela ndio hivyo anasema inatosha. Sasa nitafanyaje?
Alafu kinachonishangaza, kila siku asubuhi naenda kazini, kila siku asubuhi naenda kazini, kazi ipi anayoifanya? Hapo ana misukule huko anaishi.
Kiukweli mama, mimi mwenyewe nimefika hapa nimechoka. Lakini kwa sababu umefika, labda ujaribu kuongea naye. Anaweza akakuelewa. Ila kwa mimi kiukweli nimeridhika tu na haya maisha, kikubwa tu nakula.
Ni ngumu sana mimi kuongea na mke wangu, lakini kwa hili nitazungumza naye. Sio sawa. Nitazungumza naye kama amekutoka kurudisha nyumbani kwetu.
Mama, hata hivyo mimi nitashukuru utakuwa umenisaidia, maana mimi mwenyewe nimechoka haya maisha. Lakini sasa nitafanyeje? Nimeamua kuridhika na hali nilionayo.
Mwanangu, tutalizungumza hilo baadaye akirudi kazini.
Sawa, niko ndani.
Haya mwanangu.
Umeshiba? Ridhika tu mama, sawa, mimi niko ndani.
Ai, zombi wajua ni mkali sha. Mkali. Laba Simba Dangote. Aujui. Kudade.
It's the kids, baby.
Hey. Hey man. Hey. Aibu. Hey man.
Mama. Mama.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Nipo.
Karibu, shalom.
Asante, mbona mmekaa nje? Jua lenyewe liko wapi? Mbona
Hivyo hivyo na kiupepo tunafunga kiupepo mara jua hivyo ndani kuna joto mwanangu.
Mama mwenyewe mazingira ya ndani amesema joto sana. Hawezi.
Basi mimi ngoja nikae chini hapa.
Haya, karibu mwanangu.
Ah, asante mama, usikae.
Naam. Maji tayari akishaandaa kwamba sitaki hata usumbufu.
Ah, sawa. Nikae jamani, kila siku nafikaga natoka kazini, narudi. Hata nje tujai kukaa kupige story.
Za kazi babangu.
Salama mama. Wenyewe za kushinda hapa.
Salama baba. Hivi mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize. Mwanangu, mimi tangu nafika hapa nina wiki ya pili naenda ya tatu sasa. Ni ugali na maharage mchana, ugali na maharage jioni, asubuhi hamna chai. Ndio maisha gani mwanangu kweli jamani?
Lakini mama, kuhusu habari ya chakula, hili ni jambo la kawaida. Hapo cha kujali kwamba unakula, unaishi.
Nakula naishi ugali na maharage kila siku, mchana na jioni.
Mama, lakini maharage ni si mboga?
Hivi mwanangu, hata binti yangu atayavumilia haya kweli ya ugali na maharage?
Lakini mama, si ndo style tunayo, yani ndo maisha tunayoishi hapa.
Alafu kinachonishangaza, kila siku asubuhi unatoka, mama naenda kazini. Hizo wiki mbili zote mimi ambazo niko hapa unaaga naenda kazini. Kazi gani unayoifanya mwanangu? Haina kipato hata kidogo tu cha kubadilisha hata milenda, siku nyingine kwa mboga za majani. Kweli haya maharage sijui wamekulimia huko kwenu, sijui wapi, sijui unapata ya msaada wapi, kila siku.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Swala la mboga hili nitalifanyia lako.
Naomba ujitahidi kijana wangu, usipofanya hivyo mi binti yangu nitaondoka naye kwetu.
Tuna maisha magumu kwetu, lakini sio haya ya ugali na maharage kila siku. Usipobadilisha, hii ni habari ya milo tu, sijajua mambo mengine. Sijachunguza chunguza mambo mengine, hii ni milo tu. Kwa hiyo yamkini huyu binti ana maisha magumu sana, lakini hasemi tu. Kwa hiyo naomba ubadilike.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na hisi swala litaisha wala usijali. Ah, mke wangu. Ah, mke wangu.
Mume wangu.
Mimi naomba nikaoge.
Sawa mume wangu, maji yapo tayari.
Ah, sawa. Ah, mimi ngoja nikaoge. Sawa.
Sawa mume wangu.
Yaani mwanao, kama mumeo hatabadilika, sitayavumilia. Ukinipigia simu tu moja, mimi ninakuja kukuchukua niondoke na wewe nyumbani.
Lakini mama, unamjua mume wangu. Mimi hapa tu nimemwambia, lakini naogopa hata kuingia humo ndani mwenyewe naogopa. Lakini japokuwa sawa, nashukuru umenisaidia.
Haya.
Mama, unaenda wapi?
Naenda pale pale.
Sasa mama, yaani nashukuru sana kwa kile ulichokifanya jana. Yaani ile jana asubuhi ulivyomaliza ile tukio, mume wangu akabadilika. Kwanza saizi ananiachia hela za matumizi, upendo umeongezeka. Yaani kiufupi mama, nashukuru sana mama yangu kwa kupitia wewe. Safi, yani kwanza nina amani. Pili, nasikia raha.
Mimi mwenyewe nimeona. Siku mbili hizi nimeona kama kuna wali unatokea pale, mara nyama ile unakumbuka?
Nakumbuka ndio.
Ehe, kwenye friji kuna samaki,
Mama, uchunguzaji
hivyo hivyo ameenda vizuri, na kama ataenda hivyo basi atakuwa vizuri. Sikuchukui na kuchukuaje wakati tayari amebadilika? Mama ni mama, amesikia.
Nashukuru sana mama. Nashukuru mama.
Sawa.
Asante.
Mwanangu.
Nakupenda.
Asante mwanangu.
Haya mama, niko ndani.
Haya, mimi naenda hapo.
Haya.